Kama nyakati zile Arusha Press Club ilikuwa na ofisi ya ICC. Tukafika mahali tukashindwa kulipa kodi ya pango. Ofisi zikafungwa, kila kitu kikafungiwa kule ndani. Tulipojikusanya tukaona tufufue Arusha Press Club iko na hali mbaya. Au ukafanyika uchaguzi Gwandu, Cloud Gwandu, kwa naandikia gazeti la Mwananchi. Marehemu Mngereza alikuwa ITV. Mimi mwenyewe na Elia Mbonea alikuwa Mtanzania. Tulimfuata pale Monduli. Tukamweleza kwamba Arusha Press Club tumekwama, ofisi zimefungwa, tunadaiwa kodi, hatuna kiti wala meza. Na wakati huo aliyekuwa anamaliza muda wake wa uongozi alikuwa Angelo Moleka. Basi tukatafuta appointment, tukaongea naye, akasema tukutane Monduli nyumbani kwake. Tulikuwa na delegation kama ya watu kama kati ya 7 au 10. Tukamfuata, tukamkuta asubuhi pale mlangoni kuna jengo dogo la mapokezi. Tukakaa, baadaye tukakaribishwa nyuma ya nyumba kule kulikuwa na kama kasebule fulani hivi, kukutana na wageni. Tukakutana pale tukamueleze hali halisi kwamba tunadaiwa na tungependa tupate ofisi. Basi nakumbuka alichokifanya, alitusaidia tukalipa deni la ICC. Wakaturuhusu tuondoe vyombo vyetu vilivyochakaa. Tukawa tumepata ofisi National Housing pale Kibra. Akatusaidia hela ya kulipa pango mwaka mzima na kununua baadhi ya furniture na stationery. Kwa hiyo kuanzia wakati huu Arusha Press Club ikawa imefufuka, na wakati huo mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, na mpaka leo Arusha Press Club imesimama. Kwa hiyo tasnia ya waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha kwa hili hatuwezi kumsahau. Viongozi wengi wetu tungi wao tulio wa kisiasa, anaweza kawa mbunge baadaye akija kusha kuwa waziri hata simu yake haipatikani. Lakini Lowassa alikuwa ni mtu wa pekee, tulikuwa tunampigia simu. Unapiga simu tu pop, na anapokea na anakusikiliza tena kwa utulivu. Na atakachokuahidi akikwambia kesho saa 3 nitawapigia simu, kweli ikifika saa 3 anakupigia simu. Sasa viongozi wengi mimi ningeshauri, ningewaomba wao kuwa na vyeo haimaanishi wamegeuka kuwa Mungu ambaye hatuwezi kumpigia simu. Hapana. Simu zao ziwe rafiki kwa wananchi. Ukipigiwa pokea, akipigiwa sikiliza. Kwa hiyo ni kiongozi pekee. Sasa hivi mimi sijui kama rais wa nchi Mama Samia sasa hivi unaweza ukampigia simu akapokea, au Kassim Majaliwa sijui. Tena wengi wao namba zao za simu hazifahamiki. Yaani sio hiyo tu, hata mbunge sasa hivi wa Tanzania ukimpigia simu hawezi kupokea, lakini Lowassa ni kiongozi pekee ulikuwa ukipiga simu anapokea. Namba ya Lowassa ilikuwa iko wazi, kila mtu anaifahamu tu, unapiga. Iko wazi, unapiga unapokea. Ulikuwa ukienda Monduli una shida naye, unaandika mlangoni, unapigiwa simu, bwana amefika saa fulani njoo, unamkusikia. Kwa hiyo na washauri na waombeni waige mfano wa Lowassa katika maamuzi magumu. Ni maamuzi magumu ni kutoa maji ya Arumeru, kutoa wilaya nyingine kupeleka wilaya nyingine. Ilikuwa ni uamuzi mgumu sana, ulileta maneno makali sana, waliokuwepo wanakumbuka. Kwa mgogoro mkubwa sana. Maamuzi magumu ili kutoa maji Ziwa Victoria kuyaleta mpaka Tabora.